أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwetu tunasema kila hatua dua, na bila shaka wale ambao wenye imani madhubuti kwa Mola wao, kila wanaposikia kuna taratibu za dua, wao hukimbilia haraka katika taratibu hizo, ili na wao waweze kushiriki katika dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika wale ambao wanayaqini na imani kwa Mola wao, haiwatishi pale ambapo wao wanapojiona majibu katika yale walioyataraji yamechelewa wao kuyafikia, hawakati tamaa, bali huendelea mara kwa mara kuhakikisha dua zinaendelea kufanyika upande wao, na insha Allah kama sio dua hii basi huenda inayokuja ikawa ni mujarrab kwa ajili yako na mambo yakaenda sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baada ya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, dua ambayo iliyohitaji watu 25 tu, na wale majina yaliyotumwa takriban yalifika majina 2000 na kadhaa, lakini yaliyokubali katika hayo ni majina ambayo yamefika katika ile idadi ya 25 tu. Lakini katika hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna watu walihuzunika sana pale ambapo walipoambiwa majina yao hayakuingia katika orodha ya magnetic ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Wakasema sasa tutafanyaje? Nasi tunatamani na kutaraji nasi kupata dua. Tukawaambia tulieni, hii imewakataa, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada tu ya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, tutaandaa kitu muwafaka. Hiki ni maalum kwa ajili ya watu wote kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nayo ni dua gani? Bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni duau likashfi wa idhhari almunafiqin wassahara waljawasis. Hii ni dua maalum sana ya kumwomba Allah, ewe ndugu yangu hapo ulipo, uweze kumjua ni nani munafiki, mnafiki ambaye anayoharibu shughuli zako ni nani huyo. Inawezekana unalala naye, unakula naye, unafanya naye kazi mahala pamoja, mnazungumza vizuri kabisa, na inawezekana wewe ikawa unamsaidia sana, lakini kumbe yeye ndiye mnafiki ambaye anayeharibu shughuli zako. Biidhnillah, kupitia dua hii Allah atakubainishia mnafiki ni nani anayeharibu majambo yako. Wasemi miongoni mwa wasemi wa Kiarabu anasema fa in lam tarbah ma'arakatuk, hata kama ikiwa kama vita yako haikupata ushindi, yakfika annaka arifta aduwak, inakutosha tu pale ikiwa tayari umemjua adui yako ni nani. Hata kama vita ule unayopambana nayo haukupata ushindi, kule kumjua tu fulani ni adui yangu tayari kwako ni ushindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa dua hii ni maalum sana, ni x-ray au MRI maalum sana biidhnillah kwa ajili ya kutafiti na kubainishia mnafiki wako ni Ni nani? Na hapa nahitaji wapatikane watu 100 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuwajue wanafiki wetu ambao wanatuharibia shughuli zetu, wanatuharibia majumba yetu, wanatuharibia uhusiano wetu, lakini kadhalika wanatuharibia kazi zetu na hata mafanikio yetu. Mnafiki ni mtu mbaya sana. Mnafiki ni mtu ambaye yudhhiru bilhubbi, anadhihirisha mapenzi, lakini wayukhfi bilbughdhi, na anachoficha ndani ya nafsi yake ni ile chuki yake anaificha, lakini anakuonyesha mapenzi katika sura ya kawaida. Hii ni hatari sana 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 kabisa. Hii ndiyo x-ray itakayokuja kubainishia ni yupi munafiki ambaye anayefanya majambo ya hali ya namna hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika waljawasis, na wale majasusi ambao wamekuja katika maisha yako au katika familia yako au kazini kwako kwa lengo moja tu, kukutafiti wewe unaishije, kutafiti shughuli zako zinafanyikaje. Yasili mradi yeye anakuwa katika kutafiti yale madhaifu yako, ili aende kuyatangaza kwa watu, ili aende kukuharibia kwa watu. Biidhnillah, kupitia dua hii ni maalum sana likashfi wa idhhar, yani kwa ajili ya kuwaweka wazi na kuadhirisha wanafiki pamoja na majasusi wa sahara na hata wachawi ambao wanaokuharibia mambo yako, wanaokuroga, wanaokuharibia afya yako, wanaokuharibia biashara yako na hata wanaokuharibia mahusiano yako. Hii ni x-ray maalum kwa lengo la kuwadhihirisha, ili hapo ulipo uweze kuwatambua, ala, kumbe fulani si mtu sahihi kwangu, ili uchukue tahadhari ya namna gani utaishi naye katika mifumo ya tahadhari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hii ni dua maalum lilladhina qamu biamali ashari tajassusi, kwa ajili ya wale ambao waliotengeneza sihir, kwa maana uchawi wa tajassus, kwa maana uchawi ambao unaotafiti majambo yako na kuyapeleka kwa mtu mbaya ili aweze kuharibia majambo yako. Ndio utaona kuna jambo umefanya ukiwa peke yako, lakini cha ajabu watu wamelijua lile jambo. Wamelijuaje? Kuna sihru tajassusi, kuna uchawi maalum ambao tayari umetengenezwa kwa ajili yako. Hivyo unachukua mafanikio yako yanatupiwa watu, yanachukuliwa mafanikio yako yanapelekwa kwa watu, kisha unaanza kutangazika vibaya hata kama ubaya wewe hauna. Hii ni dua maalum kwa ajili ya kashfin wa idhhar, kwa ajili ya kuwadhihirisha wale ambao wana tabia ya kufanya sihru tajasusi, uchawi kwa ajili ya kukujasisi na kutafiti katika yale ambayo wewe unayafanya katika mazingira kama haya. Lakini dua hii pamoja na kumdhihirisha yule ambaye anayekufanyia masala ya ujasusi katika majambo yako, pia ni dua mujarabu sana kwa ajili ya kukata mahusiano, kukata mawasiliano baina ya ule uchawi unaokufanyia ujasusi wewe na baina ya yule aliyofanya uchawi huo, ili uweze kuwa ukimpelekea taarifa katika majambo yako unayoyafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa ashari takhafi, lakini kadhalika kuna wale watu ambao wamefanyiwa uchawi wa atakhafi. Uchawi wa atakhafi maana yake ni kuyaficha kuyaficha mafanikio yako. Siku zote mafanikio yako yanakuwa yapo, lakini yamefichwa, maskini, huwezi kuyafikia katika malengo yako. Lakini inawezekana ikawa mahusiano yako bora kabisa, lakini amefanyiwa asharu takhafi, yani uchawi wa kuficha yale mahusiano yako yasiwe mazuri. Siku zote wewe unakuwa ni mtu wa matatizo katika hali ya aina moja au nyingine, au kufichwa ule ubora wako kwa watu. Wewe ni mtu mzuri sana, lakini watu wanakuona kinyume chake. Sasa insha Allah, hii ni dua maalum inahitaji watu 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo mujarabu kabisa biidhnillah, la kwa ajili ya kuwadhihirisha wabaya wetu, lakini kadhalika na kukata yale, yani zile tajsis, kwa maana kukata yale zile Connection ambazo zinawapelekea taarifa wao, na hivyo wakaharibu mipango yetu na majambo yetu katika hali ya aina moja au nyingine. Wasahrati lmukhtafin fil majmuat, lakini kuna watu ambao wamepigwa uchawi unaowaficha ubora wao, lakini unaowaficha ilmu zao, unaoficha taratibu zao, unaoficha ubora wao na neema zao kwa watu. Ndio mtu ataonekana ana ilmu nzuri, lakini katika mujtamaa wake anaonekana mtu wa ovyo tu. Lakini utamuona mtu ana muonekano mzuri, lakini katika mujtamaa wake anaonekana wa kawaida tu, yani anapoteza vile vigezo muhimu katika hali ya aina moja au nyingine. Hizi ni aina za sihri ambazo mtu inawezekana amefanyiwa yake yakawa yanaharibika. Biidhnillah tunahitaji watu 100 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na watu hao tunahitaji majina yako matatu, kwa maana labda mimi naitwa Yusufu Mshindo Diwani, basi majina matatu. Lakini kadhalika katika hayo majina tupate na mwaka uliozaliwa, umezaliwa mwaka gani? Lakini pia kama unaijua tarehe uliozaliwa, tarehe gani umezaliwa, na hata mwezi ambao uliozaliwa ni mwezi gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dua maalum. Wewe hapo ulipo Allah atakuletea dhahiri kabisa ya kumjua, ala, kumbe fulani ndiyo adui yangu, qaulan wa fi'lan. Atakuja atasema mwenyewe kwa kauli, au kadhalika atafanya mwenyewe matendo ambayo atakayekubainishia, utabaini dhahiri kabisa ya kwamba huyu kumbe ndiye anayenifanyia uadui katika majambo yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika waman yatawasaluna ma'a raqi, lakini kuna watu ambao hapo alipo tayari kuna connection walishawekewa pamoja na wachawi au waganga washirikina, ambao hawa waganga washirikina wameweka taratibu ya kwamba mtu yule anapofanya jambo taarifa zinakwenda kwake na yeye anakuharibia katika hali ya aina moja au nyingine. Wal a'dha'i ala al-khas au yatawassalu ma'nan ala hisabi ad-da'mi al-fanni was-sahra wal-jawasis wal-munafiqin in takhrujuhum min bainina. Katika hali ya namna hiyo ndio utaona mawasiliano yako na wale watu ambao ilikuwa wawe bora upande wako yanakufa, yanaharibika, yanadhoofika na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Ewe ndugu yangu, tunasema siku zote utapomtambua adui yako, basi bila shaka utakuwa umejua nusu nzima ya namna ya kuishinda vita yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dondoo ya mwanzo kwako wewe ambaye umekosa fursa ya katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi, lakini hata wewe ambaye umeipata fursa ya dua ya Suleiman ibn Daud na ukasema naam, ile nimeipata na hii pia sitaki kuikosa. Taratibu ni kama hizo ambazo tumeeleza, tutafute kwa namba zetu, kisha baada hapo tutakupa utaratibu wa namna gani ufanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nao uingie katika orodha ya watu 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dondoo, subiri majambo yanakuja, utaona mazito katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na jambo ambalo litakwenda kufanyika ni mwishoni mwa mwezi huu, kwa maana wakati tunafunga mwaka wa miladia na tunafungua mwaka wa miladia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunafunga kwa kuwajua wanafiki wetu na tunafungua kwa kuomba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na atupe neema na baraka tele za mwaka ujao katika miaka ya miladia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Chukua fursa hivi sasa, usubiri kesho wala baadaye. Sasa ndio muda muwafaka biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.